Jeshi la Polisi mkoani Pwani limetoa onyo kwa wale wote wenye tabia ya kufunga barabara kwa kuchoma moto matairi na kupelekea usumbufu kwa watumiaji wengine kuacha kufanya hivyo, kwani watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Lakini usithubutu kulichokoza jeshi la polisi. Tutashirikiana na idara zote. Hapa tu tumekuja na kikosi cha zimamoto na uokoaji. Mmeona kazi yake. Ukiwasha matairi kuharibu barabara zetu, na sisi tutakuharibu. Hatutavumilia. Tutazima moto na wewe tutakuzima. Sherehekea vizuri, sherehekea kwa amani, na watakia sherehe njema za Christmas na mwaka mpya. Asanteni sana.
Pia jeshi hilo Desemba 25 limetoa agizo kwa wamiliki wa vyombo vya moto wanaosafirisha abiria kwenda mikoa mbalimbali kuzingatia uwepo wa madereva wawili, na kwa watakaobainika kukaidi hayataruhusiwa kuendelea na safari katika barabara za mkoa wa Pwani.
Ambao wanasafirisha abiria kwenda mikoa ya mbali kuzingatia uwepo wa madereva wawili wawili. Hili narudia, na tutafanya ukaguzi kweli kweli kila gari yenye masafa marefu kuhakikisha kwamba wanakuwepo madereva wawili wawili, na magari yatakayobainika kutokuwa na madereva wawili hayataruhusiwa kuendelea na safari zao. Sambamba na hilo, tunatoa wito kwa madereva wasio na uzoefu kutokwenda safari za mbali nyakati hizi za sikukuu. Hivyo kwa wale wanaohitaji kwenda safari za mbali, ni vema watafute madereva wazoefu.
Kadhalika, kwa wale watu wenye nia kutenda uhalifu na makosa mengine ya uvunjifu wa amani nyakati za sikukuu za mwisho wa mwaka huu 2017 wametakiwa kubadili mawazo yao hayo, kwani vikosi vya makachero vimesambaa kudhibiti hali hiyo.
Sisi jeshi la polisi tumejipanga kufanya doria za magari, doria za pikipiki na doria za miguu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na doria hizo zitakuwa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, ili kuhakikisha kuwa sikukuu hizi zinapita kwa amani na usalama.
Nikiripoti MC Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.